Yeye amekuja na mpango wake kazi. Kama nilivyosema, katibu hapa walimpa ilani, yeye ilani kairamba yote kishaimaliza, kaja na mambo yake mapya. Sasa hayo mambo mapya kama hamuyataki mtasema hapa. Katika ilani ya uchaguzi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliambiwa ajenge madarasa ya skuli, lakini vile vile afanye na ukarabati wa skuli. Sasa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi yale madarasa ambayo aliambiwa yajenge na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kesha yajenga yote, kesha yamaliza na anaongeza. Dr. Hussein oye! Ilani ya Chama cha Mapinduzi haikumwambia ajenge madarasa ya gorofa. Dr. Hussein Mwinyi sasa hivi anajenga shule za gorofa, ameshajenga na zinaendelea kujengwa shule 34 za gorofa. Ni mambo ya ajabu kweli kweli. Tulikusha kuzoea tunajenga wawakilishi na wabunge madarasa, alafu mimi kipindi kile nilikuwa namwendea Mwalimu Haruna. Mwalimu Haruna, bwana, nishajenga skuli yangu ya Kilimahewa, njoo nisaidie. Umefika wapi? Anakuja akagua, anawaita watu wake. Nishafika linta, basi nitakuwezekea. Sasa Dr. Hussein yeye akija, kama umejenga banda anavunja anakujengea gorofa. CCM oye! Dr. Hussein oye! Kwa hiyo tuone ni namna gani katika sekta ya elimu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni namna gani alivyoweza kuboresha sekta ya elimu. Na anasema hivi sasa hivi mwaka 2023 24 tayari kuna shule zinajengwa za magorofa mbalimbali. Na kuanzia mwaka 2024 25 anasema wakishamaliza hizo wakandarasi anatoa na skuli nyingine. Kwa hiyo Dr. Hussein anasema mpaka anakwenda kwenye uchaguzi kuomba kura mwaka 2025 tayari kuna mawe ya msingi mengi anaweka, lakini vile vile kuna shule nyingine anafungua. Kwa hiyo ina maana, ndio maana tukasema kwamba kazi kubwa anayo sasa hivi wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, kamati maalum, na kwa bahati nzuri yeye sasa hivi ndo makamu mwenyekiti, nafikiri atatengeneza ilani mpya, ili kwa sababu kama hajatengenezwa ilani mpya, ina maana mwaka 2005 akija asifanye kazi, akae tu pale Ikulu apige chipsi na soda, kwa sababu ilani sekeshaimaliza. Lakini sasa hivi itabidi lazima ufanywe ukarabati wa ilani ili apoe shughuli nyingine ya kufanya. Nani kama Dr. Hussein? Nani kama Dr. Hussein?